Na kukaribisha katika sehemu ya 7 ya simulizi Kitambaa Cheusi msimu wa pili. Katika sehemu ya 6 tulishia pale ambapo Shabani alikuwa ameweka zile ndara karibu kabisa na mlango wa bafuni, alafu tiketi ya Jaidat akaiweka kwenye meza ndogo ambayo ipo chumbani. Zainabu anatoka bafuni akashangaa kuziona zile ndara alizokamnulia Jaidat, akatizama kitandani Shabani amelala, akatizama kwenye meza akaona tiketi ya Jaidat ya kuelekea Mtwara sasa ameikuta kwenye meza na Shabani alikuwa amerejea. Karibu tuendelee na simulizi, mtunzi akiwa ni Moki Shine, mimi director Owen, unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Karibu tuendelee na sehemu ya 7 ya simulizi Kitambaa Cheusi. Zainabu akiwa na taulo akachukua ile tiketi kwenye meza ndogo akaisoma Jaidat. Akasoma juu imeandikwa Dizi Mtu Mtwara. Zainabu akaogopa akajisemea, ina maana Jaidat ambaye kamwandikia barua ni huyu kichaa. Zainabu akajivika ujasiri akanyata na kutoka nje akamkuta Mampemba yuko nje na watoto wake akamuuliza, Shabani amerudi nani? Mampemba akiwa ametabasamu na kumnyanyua mwanae na kumshusha akamjibu, amerudi peke yake, kwani kuna jambo limetokea? Zainabu akajisemea moyoni, mbona alipanda bodaboda ya kuelekea Temeke na wakati huo basi lilikuwa liko tayari limeshaondoka. Lilikuwa limeondoka muda tu. Ameipatia wapi tiketi na ndara za Jaidat? Zainabu alitabasamu na kujisemea, kama Shabani alikutana na Jaidat basi hajafanikiwa kurejea naye, maana konda wa hilo basi nilimpa hela na kumwambia kwamba huyo binti asishuke kokote kule. Zainabu akaingia ndani akaita Shabani, umesharejea vipi? Umempata huyo ambaye ulikuwa unamtafuta? Shabani alisikia wakati Zainabu akinyata na kutoka nje, ila alijifanyisha melala. Shabani akainuka kabla ya kumjibu swali alilokuwa ameuliza, akataka kuvua taulo ambalo Zainabu alikuwa amejifunga, basi Zainabu akajirusha kitandani. Shabani alishuka kitandani akamuuliza, vipi, tumbo limepona? Zainabu akajibu ndio, limepona. Shabani akachukua tiketi na kuisoma kisha akarejesha kwenye meza. Mara Jaidat akaja. Kwanza alikuwa amenunuliwa nguo nzuri kabisa na raba. Jaidat akili zake bado hazijawa sawa. Alipofika akaita Shabani, ehe, ni huyu dada Msamaria mwema, huyu ndio ambaye amenikatia tiketi na kunipandisha kwenye gari hadi nikakutana na wewe. Hapo Zainabu alikodoa jicho na kubaki kama amegandishwa vile. Shabani akamuuliza, kwa nini umefanya kitu kama hicho kumsafirisha? Wakati hiyo hela ambayo umeichezea ikikusaidia kurudisha kwenu Mtwara, ni kitu gani ambacho ulikuwa unataka kufanya? Zainabu ana machozi ya karibu, akaanza kulia na kusema, Shabani nisamee, ni wivu tu ndio umesababisha. Kweli na mimi nilienda kumtafuta, nilivyompata nilitaka kumtenganisha na wewe. Shabani akauliza, kwa nini sasa unataka kumtenganisha? Ushatambua kwamba ndani yangu wakati nimekutana nawe juzi tu hapa? Zainabu akaanza kulia na kuomba asamehewe. Nisamehe mume wangu. Mume wangu usirudia tena. Zainabu akaamua haribu vizuri kabisa, akawa anamuita Shabani mume wake. Zainabu akamkumbatia Shabani huku analia. Jaidati alikuwa amesimama karibu, akasikia jina mume wangu, akagundua kwamba ameoana, hivyo yeye hana thamani tena. Jaidati akanyoa mkono wake ampige Zainabu, lakini kuna sauti ikamjia akawa anaikumbuka. Mwanangu, usimpige mtu kwa mkono wako, una damu mbaya, utaua. Jaidati akatikisa kichwa na kusema, hiyo sauti ya nani? Mbona sikumbuki? Jaidati akaamua ondoke, alishaharibu mapenzi ya watu, akarudisha mlango akaanza kulia huku akiita Shabani. Shabani, we ni nani? Mbona unanifanya nilie kiasi hichi? Jaidati alilia kwa uchungu, na ndipo mama Mpemba alikuwa dukani. Aliposikia kilio cha Jaidat akatoka upesi. Anafika maskini alikuta Jaidat analia hadi amechuchumaa. Alimshika mkono akamuuliza, unalia nini? Jaidat akamwambia, koti ni wapi? Nataka unirejeshe Shabani, ana mke. Nilimpenda toka zamani, kumbe alikuwa na mke. Mampemba kuambiwa vile akauliza, mnajuana na huyu Shabani? Jaidati akiwa analia akamwambia, yani hapa nilipo sikumbuki kitu chochote kile, ila mtu ninayemkumbuka ni Shabani tu. Mampemba akaamua afungue mlango aongee na Shabani, kwa nini anamfanya mtoto wa watu analia kiasi hicho? Mampemba anafungua mlango anakuta Zainabu ndo anamalizia kutupa taulo na kubaki kama alivyo. Wakati huo Shabani naye alikuwa amevua shati na kubaki na suruali. Mampemba akasema, Mungu wangu. Alirudisha mlango na kumwambia samahani. Alimshika Jaidat mkono na kumuingiza ndani. Akamwambia, ni sawa, ni sawa wewe kulia. Yaani hata mie mwanzoni sikujua kama huwa na mahusiano. Alimleta huyo binti kwa nia kumsaidia tu, ila naona kwamba hatua aliyofikia ni ya mahusiano kabisa. Mampemba akamwambia Jaidat, mbona mimi nashindwa kuamini hichi ambacho nakiona? Jaidat akamwambia, mama, kwa nini umenitibu? Ungeniacha nife tu.
Mampemba akamwambia, aliyekusaidia damu ni huyu Shabani. Umepotea, Shabani kakutafuta mpaka amekupata, sasa kwa nini nani yako huyo? Jaidati hakujibu, alibaki akilia tu. Upande wa kina Shabani na Zainabu, Shabani alimtupia Zainabu shuka na kumwambia jifunike. Alafu ujinga unataka kufanya sio kwangu aise. Wewe unahisi kwamba kila mwanaume ni kumvulia tu nguo ndo umfanye mapenzi, ndio eh? Unajidhalilisha na ndio maana ulipewa mimba na kuachwa wewe. Hebu vaa nguo ondoka, nenda kwenu mpuuzi mkubwa wewe. Tena nguo nilizokununulia acha kabisa na ondoka hapa. Shabani akamjia juu Zainabu hadi akaogopa, akavaa nguo zake kisha akamsukuma aondoke zake. Zainabu ana ujasiri, alivyofukuzwa akafuta machozi upesi kisha akaenda moja kwa moja hadi kwenye nyumba ya Mampemba. Wakati huo amemwacha Shabani akipanga chumba chake. Zainabu alimwendea Jaidat ambaye alikuwa analia akamwambia, kaa mbali na mume wangu. Alafu mazoea kumwandikia mume wangu eti barua acha. Zainabu akampa ile barua ambayo aliiba kwenye suruali ya Shabani na kumwambia kwamba hii barua ya nani? Jaidati akakumbuka kweli mwandiko ule ni wake na alimwandikia Shabani, ila hakumbuki aliandika akiwa maeneo gani. Zainabu akamtupia, akaona itoshe, akatoa simu akamuonesha picha ambazo alikuwa akiibia kupiga selfie na Shabani akiwa amelala, naye anavua nguo anakuwa yupo nusu uchi anapiga. Zainabu akamwambia, naenda nyumbani mara moja, nikikuta uko naye na kuua. Zainabu akatoka na kuondoka zake. Alimwacha Jaidat akilia mno. Jaidat akawa anaisoma ile barua ambayo alimwandikia Shabani. Wakati Shabani anamalizia kutandika, anaenda kwa Jaidat akakuta ameshikilia kile kibarua akiwa analia tu. Shabani akashangaa kuona kile kibarua Jaidat akikunja kunja vizuri na kumwambia Shabani, asante kwa yote. Sikujua kama ulikuwa unaniona mjinga kiasi hichi. Kumbe hata barua niliyokuwa na kuandikia kwa hisia ukampa mke wako ndo akaisoma, mkaisoma wote na kuniona mjinga, mkanicheka. Asante Shabani. Shabani alimtizama Jaidat anaona analia mno. Akainama kuchukua ile barua haraka kisha akaweka mfukoni. Shabani hakuongea chochote wala hajui kama Jaidat ameoneshwa picha alizokuwa amepigwa na Zainabu. Shabani akarudi chumbani kwake na kulala. Wakati huo Zainabu ameondoka huku analia. Kweli hana nguo na anaogopa kabisa kwenda kwa mama yake. Jaidat naye akaona kama Mpemba hapastahili yeye kukaa, akaenda dukani kwa Mampemba akamwomba shilingi 2000 arudi nyumbani. Mampemba akamuuliza, kwa sasa kumbukumbu zako zimerejea? Jaidat akaamua kumdanganya, ndio zimerejea, kwa tunapokumbuka. Mampemba akawa anahudumia wateja akamwambia Jaidat, embo nisubiri nyumbani nije nikupe dawa kwanza alafu ndo unielekeze kwenu ni wapi. Kutokana na wateja kuwa wengi, Mampemba badala ya amrudishie chenji mteja aliyenunua akakosea na kumpatia Jaidat. Jaidat alinyosha mkono na kuichukua ile pesa, ilikuwa ni shilingi 3000. Jaidat akatoka upesi na kuamua aondoke zake, hata ajui ni wapi alikuwa anaenda. Hakutaka kumuona Shabani kwa sababu amegundua kwamba ana mke. Jaidat akakutana na bodaboda akampa pesa na kumwambia nipeleke kwenye gari. Yule bodaboda naye hakuoji, kwa alivyoambiwa vile akajua kwamba hapa ni Mbagala rangi tatu. Jaidat akaondoka. Wakati huo Zainabu naye akawa anaondoka. Shabani alikuwa amepitiwa na usingizi, hakujua kama Jaidat ameondoka. Zainabu anafika Mbagala rangi tatu akawaza aende kwa mama yake au arudi Mtwara. Akiwa amesimama aliona kuna watu wakiwa wameshika picha wanaulizia watu, mmemwona huyu binti? Picha yenyewe ilikuwa ni ya Jaidat. Aliyekuwa anauliza watu alikuwa ni Leonard aliyempiga na nyundo kichwani. Alijua kwamba ameua ila Jaidat hakufa. Leonard alivyoulizia mwili aliyokuwa umetupwa eneo la Mbagala, huyo binti hakufa, alipelekwa hospitali na amepona. Leonard hakuelewa, alizunguka kila hospitali hakumkuta Jaidat. Akaamua kumtafuta mitaani ili amuue, asije akamtaja itakuwa ni kesi kubwa. Zainabu alivyoona huyo mtu ameshikilia hiyo picha akamsogelea na kumuuliza, "Anko, kwa nini mtafuta huyu binti? Yaani mie najua aliko, unanipa shilingi ngapi?" Leonard kusikia vile akamshika Zainabu mkono na kumvuta pembeni akamuuliza, ni kweli unajua aliko? Zainabu akatabasamu na kusema, yaani huyo binti kwa sasa hivi ni kama kichaa, amepoteza kumbukumbu. Ana jeraha kubwa sana na analo bandage kichwani mweupe na nywele ndefu. Nipe 100,000 nikupeleke. Zainabu akamwambia Leonard. Leonard hakubisha, akatoa 100,000 akampatia. Wakaanza kutafuta bodaboda ampeleke. Lakini Shabani usingizi wake ulikata ghafla. Alitoka na kumuuliza Jaidat, akaambiwa kwamba ameondoka na pikipiki. Shabani akamwendea Mampemba akamuuliza Jaidat yuko wapi, mbona ndani hayupo? Na ndipo wakagundua kwamba kweli ameondoka. Mampemba akamuuliza, je, Zainabu wako naye yuko wapi? Shabani akamwambia Mampemba, yule binti hajitambui, nimemfukuza naye ndiye aliyemkatia tiketi Jaidat kwamba amsafirishe, na sasa nimemfukuza, yawezekana amemsafirisha tena, hebu tuende tuwahi Mbagala.
Mpemba akasema ngoja basi nifunge duka, lakini wakati anafunga duka Shabani alishachukua pikipiki amfuatilie. Kwa kina Zainabu nako mipango ilizidi kupangwa. Leonard hakutaka laki moja yake Zainabu aondoke nayo. Alienda kupanga vijana wake, akishampata Jaidat na Zainabu auliwe asibaki ili kumaliza ushahidi. Vijana wakakaa sawa. Leonard wanataka kupanda pikipiki waondoke, ndipo kuna bodaboda ilikuwa inakuja na kupaki, akashuka Jaidat. Zainabu alivyomwona akamwambia, "Anko, binti mwenyewe si yule pale?" Leonard aligeuka kweli anamuona Jaidat, alitabasamu. Alishuka kwenye pikipiki akaingiza mkono kwenye mfuko kuhakikisha kwamba zana zake ziko salama. Leonard alikuwa ni mkuu wa kituo cha polisi Mabatini, hivyo alikuwa anajuana na polisi. Alikuwa anatembea na polisi 8 ambao ni rafiki zake, na yeye alikuwa na kitambulisho feki cha upolisi. Jaidat akashuka na kupanda daladala ambayo ilikuwa inaondoka. Wakati anapanda, Shabani naye anafika. Shabani akashuhudia Jaidat akipanda kwa nyuma yake. Alishuhudia Leonard anapanda kwenye daladala akiwa ameshikilia bastora pamoja na kisu. Ile daladala ikazungukwa na polisi wakiwa wamevaa sare za kazi, wakiwa wameshika bunduki. Wakawaambia abiria watulie tu, kuna jambazi anayetafutwa ameingia ndani ya daladala. Shabani anageuka upande wa pili, anaona Zainab amepigwa na chupa na wahuni. Polisi wakaangalia hata watoi msaada. Zainabu pesa zikachukuliwa, akawa anavuja damu kichwani akadondoka, na polisi wanaangalia, maana hiyo issue walikuwa wameshirikiana wote. Shabani akakimbia kumsaidia Zainabu ambaye amedondoka chini. Akaamua aachane na Jaidat kwa sababu aliona baadhi ya askari wakiwa wanazunguka hilo daladala, hivyo akajua kwamba usalama utakuwepo. Hakujua kabisa kama hao wanashirikiana na bwana Leonard. Shabani akaanza kuita Zainabu, Zainabu. Zainabu akawa amepoteza fahamu. Vile vile ndani ya daladala abiria wote wakaambiwa wafumbe macho, atakayeangalia anapigwa bastora. Leonard akamsogelea Jaidat akatabasamu na kumwambia, unanikumbuka? Hapo ndipo kumbukumbu za Jaidat zikarejea baada ya kuona sura ya mtu ambaye alimpiga hadi kuwa katika hali hiyo. Jaidat akasema hapana. Lakini Leonard akavuta kisu na kumchomeka kwenye tumbo la Jaidat. Askari ambao walikuwa eneo lile kwanza walishangaa baada ya kushuhudia tumboni kwa Leonard damu zinachuruzika. Leonard amekodoa tu macho akatoa jicho kweli kweli. Askari wakaita, mkuu uko salama? Wakati huo Jaidat alikuwa amefunika macho yake anaanza kukumbuka vitu vyote vya zamani. Askari ambao walikuwa wanashirikiana na Leonard wakashangaa anadondoka tu chini na kisu kipo tumboni mwake. Kile kisu hakikumchoma tumbo la Jaidat, ila wakati akiwa ameshikilia kisu, daladala ikayumba, akajigongesha kwenye siti, akaenda nyuma kuja kurudi mbele, akajichomeka kisu mwenyewe. Akajaribu kukichomoa kisu hata akichomoki, akajaribu kupeleka mkono mwingine ashike bastora, mkono hausogei. Na ndipo Jaidat akaruka na kukanyaga kioo cha gari, akadondokea kwenye gari nyeusi ambayo ilikuwa imepaki eneo lile. Askari wakataka kumshambulia Jaidat kwa risasi, na ndipo akashangaa msafara wa magari ya polisi ukifunga breki eneo lile. Alikuwa ni mkuu wa jeshi la polisi, alikuwa anaenda Kibiti. Alishangaa wale askari wamezunguka barabara, ikabidi ashuke na kuuliza hiyo kazi nani amewapa. Wale askari wakajikuta wakipiga saruti baada ya kumwona mkuu wao. Wakati huo mkuu wa polisi akishuhudia Jaidat akivunja kioo na kudondokea kwenye gari upande wa pili. Jaidat anaangalia upande wa pili, anamwona Shabani amemkumbatia tena Zainabu akiwa ametapakaa damu, na sasa kumbukumbu zake zimerejea. Mkuu wa polisi akawaambia vijana wake, mnafanya nini hapa? Mara kwenye ile gari ambayo Jaidat alidondokea mwanamke akashuka akiwa amevalia baibui na kumwambia Leonard, shuka kwenye daladala halafu kamueleze mkuu wa jeshi la polisi huyo hapo. Leonard kisu kilikuwa tumboni, akainua shingo na kumwona mkuu wa jeshi la polisi kana Dar es Salaam. Ndipo Jaidat akaanza kupiga kelele kuomba msaada. Wanataka kuniua, kamanda nisaidie, kamanda. Akamwambia binti tulia. Wale askari waliokuwa wakishirikiana na Leonard wote walikamatwa. Leonard na kisu chake tumboni naye akakamatwa. Akawauliza wale askari, mnafanya nini na huyu Leonard wakati mnajua kabisa alishafukuzwa kazi? Na hii sare ametoa wapi? Askari wote wakawa kimya. Kamanda akamsogelea Jaidat na kumuuliza, kulikoni, mbona wanakuandama hivyo? Kamanda alivyomtazama Jaidat sura akaikumbuka ya binti ambaye alipotea na picha yake ikiwa imeonekanika kwenye mtandao kwamba alikuwa amekufa. Kamanda akauliza, nani aliyekupiga na nani aliyekutibia? Jaidat akaeleza, aliyenipiga ni Leonard ambaye anachulizika damu pale. Leonard anashindwa kuelewa imekuwaje hadi amejichoma na kisu namna ile.
Mara Mama Mpemba naye anafika na kutoa maelezo, lakini Shabani alivyoona askari wameongezeka akambeba Zainabu na kumpandisha bajaji kisha akaondoka. Anaogopa polisi kwa sababu wanamtafuta. Jaidati maelezo yake akachukuliwa na kuambiwa kwamba kesho awasili kituo cha polisi, huko Mampemba akikabidhiwa huyo binti. Askari walipelekwa kituoni na kamanda kuendelea na msafara wake. Leonard akaingia kituoni mwa polisi na wala hana ujanja, amefungwa pingu kabisa. Yule mwanamke ambaye alikuwa amevalia baibui na kufunika sura yake aliwaambia Jaidat na Mampemba kwamba waingie ndani kwenye gari awapeleke nyumbani, na wao wakafanya vile, huku abiria kwenye daladala wakilaumu ujambazi uliokuwa unafanywa mchana kweupe na kuzidi kukemea sana. Yule mwanamke aliyevalia baibui kwenye gari lake alikuwa ameacha picha kwenye dashboard. Jaidat akamwangalia yule mwanamke, alianza kujiuliza alishawahi kumuona wapi. Ile sura yake ilikuwa sio ngeni. Mampemba akashindwa kuvumilia akauliza, hii picha ya nani? Huku akiwa amekodoa jicho lenye udadisi kweli kweli. Yule mwanamke aliyevalia baibui akamuuliza, kwa nini unaulizia picha? Je, mimi hunikumbuki? Mampemba alivyomtizama yule mwanamke juu mpaka chini na palikuwa na upepo, baibui lake likapeperushwa na upepo, ndipo aliona kovu kwenye mguu. Mampemba pale pale akamrukia yule mwanamke akaita, KC, ni wewe? Ulivyopotea miaka yote hiyo? Ona nyumba yako ulinisaidia. Mungu akubariki sana. Naishi hapa na wapangaji, maisha yangu yanaendelea. Japo nimemkumbuka sana kaka Kasimu. Jaidati kusikia jina KC naye akashangaa maana anamfahamu. Akaita, KC, siku hizi wavaa nikabu? KC akavua ile nikabu kwa mara ya kwanza, akaichukua picha ambayo ilikuwa ipo kwenye gari akampa Mampemba. Mampemba akaangalia na kuanza kulia. Anaita, kaka, huyu mwanamke aliyekuwa pembeni yako ni nani? KC alimshika Mampemba mkono kwamba waingie ndani amweleze, naye alifanya vile. Wanafika ndani wakutana Shabani ameshika kibeseni, ametoka kumwosha Zainabu damu ambazo zilikuwa zinamchulika baada ya kupigwa. Jaidati hataki hata kumwangalia Shabani, alishagundua kwamba ameoa. KC alimuita Shabani, njoo. Shabani akashangaa, lakini KC kwa mara ya kwanza akamkimbilia Shabani na kumkumbatia akiwa amejifunika nikabu yake. Shabani akaachia kibeseni kadondoka, akajaribu kumwambia nini anafanya ila alishindwa. KC alitoa ile nikabu, machozi yakawa yanamtiririka na kumdondokea Shabani mgongoni. Wakati huo Zainabu akawa anachungulia akasema, mwanamke gani huyu anayemkumbatia Shabani? Au ni mama yake? Mbona wanafanana hivi? Shabani naye akaanza kukumbuka sura ya mwanamke yule ambaye alikuwa amemkumbatia. Alikuwa akiiota mara kwa mara anapokuwa na shida na ndipo anasaidiwa. Shabani akakumbuka tukio la miaka 20 akiwa mchanga analia, mama yake alimnyanyua na kumpeleka mbali na nyumba ambayo walikuwa wanakaa, na ile nyumba ilikuwa inawaka moto. Lakini mama alimlaza mtoto chini, akavaa baibui lile pamoja na nikabu. Mama akachukua kitambaa cheusi akamfunika yeye angali mdogo. Mama baada ya kufanya vile alipaa hewani na kuingia kwenye moshi mkubwa ambao ulikuwa ukitanda kwenye jumba hilo, lakini mama alipotelea kwenye moshi. Shabani akiwa anakumbuka vile bado wamekumbatiana, Jaidat na Mampemba akabaki wakiwa wanaangalia imekuwaje wamekumbatiana muda mrefu, Ukesi akilia machozi anamdondokea Shabani mgongoni. Wapangaji nao walishangaa. Shabani alihisi mwili wake umepata baridi isiyokuwa ya kawaida. Shabani akakumbuka alivyokuwa amepakatwa na bibi kwenye nyumba ambayo ilikuwa imeungua na moto. Palitokea kimbunga ambacho kilikuwa kina majivu mengi, na yale majivu yalikuwa yakiingia mwilini mwa mama yake. Mama alikuwa amefunga kitambaa cheusi mkononi, lakini vumbi la majivu lilikuwa likiingia kwenye kichwa cha mama yake, yaani mama yake na Shabani. Wakati Shabani akiwa ni mchanga aliita ma ma mo mo ma. Baada ya hapo mama alipotea. Shabani kukumbuka vile akajitoa kwa mama yake na kugundua KC ndiye mama yake, akamsukuma. Shabani akaanza kurudi nyuma akiogopa. Kumbe KC alikuwa ni mama yake na ana uwezo wa ajabu, anaweza kupotea kwa mfumo wa kimbunga. KC alipiga magoti akasema, Shabani, usitamke neno lolote lile linalohusiana na mimi. Acha, usitamke, watu watatutenga na watu wataweza hata kuniua. KC analia hadi anatia huruma. Baibui lake analiburuza kwenye vumbi, uso ulijaa machozi. Shabani akauliza, unataka kuniambia kwamba wewe ni mama yangu? KC alitikisa kichwa huku akifuta machozi, mimi ni mama yako. Shabani alibaki amesimama mbali tu. Jaidat alimtizama Shabani na kujisema moyoni, nilikuwa na mpweke mtu ambaye usiyekuwa na mama, kumbe mama yako ni KC. Asa kwa nini amejificha na wakati anakutambua? Jaidat akataka aende kumuinua KC chini, akakumbuka Shabani Ana mahusiano na Zainabu, basi akabaki amesimama mbali. Zainabu alivyosikia KC amesema ni mama yake na Shabani, naye akawaza kumbe Msela alikuwa anaishi pasina kujuana na mama yake, naye akatoka akiwa na jeraha akaenda kumkumbatia KC akaita mama mkwe, usilie, mume wangu atakuelewa tu, nimeishi naye muda mrefu na nilikuwa nampa moyo kuwa ipo siku mama yako utampata tu. Zainabu pasina kujua KC ana uwezo usio wa kawaida akaanza kujipendekeza. KC alimshika mkono na kumwambia, acha, acha mtu aliyeishi miaka mingi pamoja na mwanangu ni Jaidat. Acha kabisa, acha. Nimesema sogea mbali na mimi. Zainabu akainuka taratibu na jela lake usoni akamtizama Jaidat kisha akaingia ndani kwenye chumba cha Shabani. Zainabu akatulia na kujiuliza, kumbe huyu KC anajua hadi mwanae yupo karibu na Jaidat. Shabani akaona mama analia na kufanya watu wakusanyike. Alimshika mkono na kumwingiza kwenye chumba cha Mampemba. Shabani akamfuta machozi na amegundua mama yake ana nguvu zisizokuwa za kawaida na alishamshuhudiaga akiwa mdogo. Shabani alijikaza ili watu wasijue kama mama yake ana nguvu hizo. Mampemba naye akasogea na kumwambia KC, huyu ni nani amesimama karibu na kakaangu? Shabani na Jaidati wakaangalia ile picha kwa pamoja na kusema, huyu si Mama Sumaya huyo? Mampemba akashangaa akauliza, mnamjua huyu? Jaidati akachukua ile picha akaanza kuongea, huyu mamake na Sumaya ni mkarimu sana. Ni kipindi babangu alipokuwa anatunyima hela ya kula ama chakula, huyu mama alijitolea kabisa kutupatia chakula. KC akaupeleka mkono walau amguse mwanae mkono, ila mkono haukufika. Akamwangalia Mampemba, akafuta machozi na kumwambia, huyo ndo wifi yako. Kakako alikuambia kwamba na mchumba, basi ndo huyo wa mke wa kakako, ila ana watoto nadhani kwa sasa hivi tutaanza kujitambulisha. Mampemba akauliza, kwa hiyo kakaangu bado yuko hai? KC alishapumza akamwambia, kakako alishafariki zamani sana na kuniacha na mimba changa tu. KC akanyanyua baibui lake kuwaonesha kovu kwenye mguu wake, akaendelea kueleza, siku akakuwa anauliwa, basi mimi nilikuwa kwanza kupigwa. Nilichomwa kisu kwenye hili kovu hapa mnaoliona. KC akatokwa na machozi mengi na kushindwa kuelezea. Akamwambia, kaka alivyouawa na huyo mtu ndipo nikavumilia kwa mwaka mmoja, na nilipojifungua nikaamua niwe KC, ila jina langu naelekea kulimiliki. Mampemba akapiga magoti na kumshika KC miguu akamwambia, nani alimua kakaangu? Na aliniambia ana mali, je, mali za kakangu ziko wapi? KC akamwambia, kwa sasa sitaweza kueleza kila kitu, nimekuja kumchukua Shabani, nataka kuongea naye vitu vingi tu, pia nataka nimtolee tatizo ambalo lipo kwenye mikono yake. KC alimshika Shabani mkono akamwambia, twende kwenye gari. Shabani alimfuata na alipofika wakaingia kwenye gari. Mama yake akafunga milango vizuri akapandisha vioo. KC alimwangalia Shabani analisha machozi. Akamwambia, mwanangu, sijakutelekeza, nilikuwa na wewe kipindi chote na hadi sasa hivi nipo kwenye kifungo nateseka sana. Shabani, najua huwezi kuniamini. KC alifungua Biblia yake kwenye bega mkono wa kushoto. Shabani akashangaa kuona kidonda kikubwa ambacho kinaonekanika cha miaka na miaka. Kwenye kile kidonda kulikuwa kuna nyama nyama nyeusi. Ukiangalia ilikuwa ni kama nyuzi nyuzi nyeusi hivi zilizokuwa zimeozeana kwenye kile kidonda, na kilikuwa ni kikubwa sana. Shabani akaogopa na kumuuliza, umefanyaje? KC alipeleka mkono kwenye jeraha akashika zile nyama nyama ambazo zilikuwa zinaonekanika ni nyeusi kama nyuzi hivi, akavuta na kufanya apige kelele kubwa. Jinsi alivyokuwa anavuta kile kitambaa, nyama zilikuwa zinaachia na damu kutoka kwenye kile kidonda kinavyotoa damu. KC akilia kwa maumivu, mikono ya Shabani ikawa inatoa moshi, inafuka moshi kwenye vinywelea. Duhu, hata sijui tunaelekea wapi sasa hivi. Kikubwa tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8 msimu wa pili, simulizi Kitambaa Cheusi. Mimi director Wen, mtunzi ni Mogi Shine. Tukutane katika sehemu ijayo kujua hiki kidonda kilikuwa na maana gani, na baada ya kukifumua hivyo kitatokea kitu gani, tutajua katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 8, simulizi Kitambaa Cheusi.